Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika za kuhesabu baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki. Sana wakati mwingine wa kukuletea kipindi cha Tamrini. Mimi naitwa Gladys Mungai. Studioni tunaye mgeni mmoja ambaye tayari ameshawasili, wengine wako njiani, na mzungumzia mbunge wa eneo la Isiolo Kusini Mohamed Tubi, ambaye atakuwa anatusaidia kudadavua masuala ya siasa na uchumi, ikizingatiwa kwamba mengi yamejiri na yanazidi kujitokeza. Hii leo mtazamaji, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anatarajiwa kutoa uamuzi wa ni nani aliye na wengi katika bunge hilo, hali ambayo itaonyesha tu mwelekeo wa uongozi wa kamati mbalimbali na kuundwa kwa kamati maksusi ambayo ndiyo kamati inayoratibu shughuli za bunge. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, nitakuwa naungana naye mbunge wa Isiolo Kusini. Karibu sana Mohamed katika studio za KBC, na moja kwa moja tuanze na hili swala ambalo linatarajiwa leo adhuhuri, ile hotuba ama uamuzi wa Spika Wetangula. Kumekuwa na vuta nikuvute kuhusiana ni nani haswa aliye na wingi wa wabunge katika bunge la kitaifa. Pengine mtazamo wako na matarajio yako kuhusiana na mtazamo ama uamuzi wa spika.
Asante sana Gladys. Kwanza mimi nasalimia Wakenya wale ambao wanatutazama na hasa watu ya Isiolo ya Kusini na Isiolo kwa ujumla. Jambo hili ambayo limetokea ni jambo ambayo ni muhimu sana, ambayo imeleta taharuki mingi sana katika neno. Kitu kimoja ambayo hata ilipokuja hii jambo juzi, watu wabunge wameanza kujadilia hii jambo. Kitu cha kwanza ni kwamba spika ndio ako na uwezo ya kuamua hii mambo. Spika ako na uwezo kwa sababu gani? Spika Bwana Wetangula ni wakili ya miaka mingi na anaijua mambo ya kisheria. Mimi nilionelea kama hiyo jambo haingefaa sana hata tuwe tunaongea kwa bunge, kwa sababu kuna sheria, kuna katiba, kuna sheria ambayo imetengenezwa na bunge ambayo ingekuwa inapeleka yeye ili tuende mbele. Juu ya nini? Because majority katika katiba na katika masheria zote pamoja na standing orders ya bunge ni ya kwamba majority party ndani ya bunge ndio watakuwa na majority leader. Na majority party hiyo sasa walipobadilisha last year Political Parties Act, wakapeana jukumu yote kwa Office of the Registrar of Political Parties. Hiyo ni an act of parliament. Majority party sasa hapo kama bunge story, kuna coalition governments ambayo zimetokea, ma coalitions katika siasa ile tumepitia, kuna Azimio na kuna Kenya Kwanza. Alafu Kenya Kwanza na Azimio ambayo zilikweko ziko, kila mtu amechagua yake, watu waliungana kundi moja. Mimi natoka Jubilee na Jubilee iko kwenye Azimio, na wengine wengine tuko pamoja, na wengine wako upande wa Kenya Kwanza. Kama uliamua ya kwamba umeingia kwa Jubilee ama kwa Azimio ama umeingia kwa Kenya Kwanza, sheria ya Political Parties Act inasema kwamba huwezi ukadondoka tena utoke, huwezi kutoka. Those are a gone case. Agreements hizo zilifanyiwa na wakubwa wetu, wale wakubwa wetu wa vyama ndio waliweka hiyo agreements na wakakubaliana na kupitia sisi sasa wale members ya chama. So mambo sasa zinaendelea ni kwamba kuna wengine katika bunge ambayo wenzetu wanasema kwamba sisi hatuko kwa hii chama wala hatuko kwa hii muungano wala muungano ile. Ile jambo iko ni ya kwamba stori hiyo ya kusema sisi hatuko kwa hii chama wala hatuko kwa hii muungano ya chama haiko hapa wala pale, kwa sababu agreement imewekwa, imesainiwa na vyama na ikapelekwa kwa Anne Nderitu, na Anne Nderitu hako na hiyo records yote. Wewe ukitaka kutoka, wewe kama wewe pengine umeona kwamba serikali ile muungano yako haijaingia kwa serikali ama haitashinda serikali, haitashinda kura, Alafu ukaingia tamaa, pengine uruke line uingie huko, sio ngoje tu mpaka sheria ishe, mpaka wakati yake ishe, ambayo ni mwezi 3 baada ya kura. Baada ya kura inasema kwamba mwezi 3 ukae in November, sometimes in November. Alafu kama wakitoka hiyo wakati ikifika, then mnaweza kuwa na uhuru.
Naam.
Kwa sasa ile agreement iliingiwa na coalition yote is supposed to stand. It's not an individual, mambo ya individual membership ya kwamba mimi siko kwa hiyo kitu, mimi sijahusishwa. I don't think it's there. The speaker is supposed to come out very clearly on these matters. Haitaki hata sisi kama wabunge, inataka sheria inasema nini? Constitution inasema kwamba majority, the party with the majority members in the house and or a coalition of parties. Sasa hiyo ndio itakuwa majority, wataproduce, watatoa majority leader.
Anayekusikiza Mohamed atakuwa anajiuliza, ndio unasema kwamba sheria kuhusiana na pengine miungano ya vyama vya kisiasa, sheria kuhusu uchaguzi tayari inasema jinsi ambavyo hali inapaswa kuwa, lakini kwa nini tunashuhudia kwamba kuna mvutano? Kwa nini isiwe kwamba ni hivi? Kwa nini tunaona kwamba kuna swala la siasa linaloingizwa, kuna kuvutana huku na kule, kwamba sisi ndio kusema na wala sio ninyi?
Jambo ile kwamba kuna wale waliruka kutoka line baada ya kura ama kabla ya kura. Kuna wale ambayo baada ya agreement ile kila mtu kuweka sahihi na kupeleka kwa Office of Registrar of Political Parties, kuna wale ambayo wakaanza kurevise, kufikiria kwamba wacha tusiende hivi, tuende upande lingine kisheria, lakini already wameweka sahihi. Sasa kile kitu kiko ni ya kwamba tumerudishwa, na mimi sioni kama, mimi sitaki kukosoa spika, lakini hiyo jambo yote ni mimi naona kama ni kisiasa tu, otherwise sheria iko na kama kuna wale ambayo kama kuna agreement ambayo hiko na Political Parties Act amendment, ile amended bill Act inasema wazi ya kwamba baada ya mwezi 3 after kura, mwezi 6 kabla ya kura, ukisha sign hiyo kitu huwezi kukiuka ama ufanye chochote. Si wewe sasa kama binafsi, hiyo ni kama wewe ni membership ya hiyo chama. Sasa hiyo chama haiwezi kutoka. The issue is now ndani ya bunge sasa, chama gani itakuwa na majority? It is the parties, not individuals now. Tukifika tarehe siku za baada ya mwezi 3, then mtu anaweza kutoka aingie, kwa sababu sheria ile mwezi 3 imepita, then mtu anaweza kuingia popote anataka. Kwa sasa kisheria, jamani, I'm not a lawyer, lakini vile tumeona ni kwamba hiyo kitu nani, Moses Wetangula knows very well, speaker, na wengine wote wanajua, lakini sasa mtu anajaribu kuzunguka ili kujinufaisha. Story ya kusema huyu hii si coalition wala hii sio alliance, whatever, is not a party, it's not here nor there.
Asante.
Was the agreement there? That is the question. If the agreement was there between political parties, wale walikuja kama alliances, then na imekuwa signed na imekuwa deposited kwa ORPP, then what else do we talk about this? Tunapoteza wakati because hii kitu ya kuwa tungekuwa tumemaliza by now, tungekuwa na House Business Committee, tungekuwa na committee member, sisi yote tungekuwa tumeingia kwa committee fulani wala fulani, lakini kila kitu imefungwa sasa. Pengine nafikiri I have all the belief Wetangula Moses, speaker wetu, hata kosea atafuata sheria tu vile sheria itasema, sio vile sisi wabunge tutasema.
Naam, asante kwa kauli hizo Mohamed. Pengine tumshirikishe mgeni wetu wa pili, mpenzi mtazamaji, anafahamika kama Seneta Joe Nyutu kutoka kaunti ya Murang'a, japo kwamba huenda akaadhibiwa kutokana na kwamba amechelewa. Seneta, karibu katika studio za KBC. Na kando na hivyo, umetupata tu ndio tulikuwa tunaanza tukizungumzia matarajio kuhusiana na uamuzi ama tangazo la Spika Moses Wetangula kuhusiana na ni nani walio na idadi ya wabunge katika bunge la kitaifa. Lakini kando na hilo, ni swala ambalo pia limejitokeza katika bunge la Seneti. Hapo juzi kulikuwa na pia vuta nikuvute kuhusiana na pengine uteuzi wa Seneta Ali Roba katika kuketi katika ile kamati makususi inayoandaa shughuli za bunge la Seneti. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hizi vuta nikuvute, kwamba ni upande gani ulio na idadi kubwa ya wabunge katika bunge hizi mbili?
Asante Gladys, na nataka kuomba radhi kwa kuchelewa, lakini kama ulivyoeleza ni kwamba jambo lile tumelizungumzia sana pale katika seneti siku kabla ya jana. Hiyo ni siku ya Jumanne, na hatukuweza kwetu hakukuwa na shida manake katika seneti kama unavyojua ni kwamba muungano wetu wa Kenya Kwanza una wabunge wengi, na japo kuwa kwamba wapinzani wetu ama ndugu zetu wa upande wa Azimio walikuwa wa kiteta ama kitaka kusema kwamba kwa kuwa Seneta Kipchumba Murkomen na Seneta Soipan Tuya wameteuliwa katika baraza la mawaziri, lakini ni kwamba hawajajiuzulu na kwa hivyo hawajapeleka barua zao kwa spika, na kwa hivyo jambo lile halikuwa na shida katika bunge la seneti. Lakini ukiingia katika jumba la National Assembly, pale ndiko kuliko na vuta ni kuvute kubwa. Lakini mimi mtazamo wangu ni kwamba na hata kama kuna mikataba iliyotiwa saini kabla ya uchaguzi, lakini ni lazima tujiulize, je, ile mikataba ilitiwa saini kivipi? Manake ninavyojua mimi ni kwamba wengi sana waliotia sahihi zao katika ile mikataba walifanya hivyo kwa kusurutishwa ama kwa kulazimishwa, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba rais aliyeondoka ndiye mwenyekiti wa Azimio, na ikiwa alichosema alikuwa gavana wa Machakos Alfred Mutua ni linaweza kuwa na maana yoyote. Alisema kwamba wao walienda pale katika Ikulu na wakaambiwa, wewe tia sahihi, tia sahihi. Waliposema kwamba walitaka wakubaliwe wakati ili wasome ni nini kilichokuwemo, wakaambiwa la, jambo la mwanzo ni kutia sahihi. Na ndio sababu Alfred Mutua pamoja na wengine wakaona kwamba hawezi kukaa katika muungano huo wa Azimio na wakatoka. Na kwa hivyo wengi wale ambao wametoka katika muungano huo na wakajiunga na muungano wetu wa Kenya Kwanza, naweza kusema bila kuogopa kwamba huenda ikawa walikuwa pia nao wamelazimishwa. Na kama tunavyojua sote ni kwamba tuko na Bill of Rights, kwamba kila Mkenya ako na haki yake. Na asante. Na huwezi kuniweka katika ndoa ambayo imefeli ama ambayo haiwezi kuendelea ukasema lazima nikae mumo humo kwa sababu ati nilitia sahihi mahali. Ninafaa kuwa na haki zangu kukaa katika ndoa, kutoka katika ndoa. Manake kama ile ndoa haifanyi kazi, utanilazimisha kwa nini nikae pale? Na kama nilivyopata mwenzangu mheshimiwa akisema hapa kwamba na nimesikia maoni hayo kwamba watu wakae katika muungano mpaka miezi mitatu baada ya uchaguzi iishe. Kama bibi amesema sitaki kukaa na wewe, kwa nini umlazimishe useme lazima ukae miezi mingine mitatu? Na yeye ameamua na akasema mimi huku hakuniweki tena. Pili, lazima tujiulize ni kwa nini tunakuwa na majority na minority. Itakuwa ni aibu kwamba hata upande wa Azimio ukipewa majority saa hii, lakini ikiwa kuna kura itapigwa katika bunge, majority wao wanashindwa na minority, itakuwa na maana gani? Mimi maoni yangu ni kwamba wacha wote waliojiunga na muungano wa Kenya Kwanza wahesabiwe kama ni wana Kenya Kwanza, na hivyo basi Kenya Kwanza iwe ndio kwamba ina majority hata katika National Assembly. Lakini katika kusema haya ni maoni tu, manake uamuzi utakuja na speaker.
Na ni leo adhuhuri. Masaa mengine tutakuwa tayari uamuzi umetolewa na watu watatulia, lakini hawezi kusema kwamba mimi ni majority kwa sababu katika rekodi mimi ndiye niko na majority na watu wamekuhama, wamesema mimi sitaki kukaa na wewe. Kwa hivyo jamani, tupatie watu uhuru wao, wakae mahali wanapotaka, na kama wamejiunga na Kenya Kwanza na hivyo basi idadi ya Kenya Kwanza ikapanda, basi Mheshimiwa Wetangula aamue kwamba majority ni upande wa Kenya Kwanza, na hilo ni jambo ambalo ni rahisi. See, that is not rocket science. I mean, if you do not want to be with somebody, they should just let you go. Na hayo ndio maoni yangu.
Hauoni kwamba Joe, unaposema kwamba kama ukiwaita wale wanasiasa kama pengine mke asiyetaka kukaa na mumewe, na pale ambapo unasema kwamba wale ambao tayari wamevigura miungano ama vyama vyao na kujiunga na mrengo unaoshabikia wahesabiwe katika mrengo ule, lakini kunazo hisia kwamba endapo, manake kulingana na walivyotia saini katika hiyo mikataba ni kwamba hawafai kugura muungano kabla ya miezi 3. Sasa kuna lile swala la kwamba iwapo hali hiyo basi huenda ikakubaliwa, iwapo kama kweli katika stakabadhi zilizoko na ule msajili wa vyama hivyo ndivyo hali ilivyoko katika hiyo makubaliano. Kuna hisia kwamba pale ambapo basi utakapowaruhusu wahesabike kule ambapo wanataka kuhesabika, mahali ambapo wanashabikia, itakuwa kwamba tuna siasa ambazo pengine hazina misimamo, kwamba leo unaweza ukasema wewe ni wa Gladys, kesho kutwa wewe uko mahali pengine hauna msimamo.
Unajua katika Kiingereza kunao msemo unaosema kwamba only a fool does not change their minds. Kwa hivyo ikiwa kwamba leo nilikuwa na maoni haya kwamba tuwe na wewe leo, lakini kesho nikuja kugundua kumbe Gladys, nisamehe kwa kutumia neno hilo, lakini kumbe Gladys ni shetani. Huwezi kuniambia eti kwa sababu nilitia sahihi bila kujua kwamba wewe mienendo yako ni ipi, kwamba nitawekwa pale katika ule muungano hata baada ya mimi kugundua kwamba mimi na wewe hatuwezi kukaa pamoja. Na ndio sababu nimesema kwamba chini ya Bill of Rights huwezi kuniambia kwamba ninavyofikiria leo lazima mpaka miezi sijui miezi mingapi ifike, lazima nikae hivyo kwa sababu nilitia sahihi. Na kumbe labda nilikuja kugundua kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza hata kuwa ni hatari katika maisha yangu. Alafu mimi niambiwe kwamba lazima ukae hapo, kama ni wakuuawa uawe kwa sababu ulitia sahihi. Lazima nipatiwe uhuru wa kugura kama ninaona kwamba mahali ama katika kwa mandoa ambayo nimejiingiza ndani yake haiwezi kuendelea kwa sababu nyingi. Na kama nilivyosema, nilivyotangulia kusema ni kwamba wengi walisurutishwa, walilazimishwa kutia sahihi katika miungano ile. Na kwa hivyo hatuwezi kufuata tu karatasi. Hata Yesu mwenyewe alisema katika Biblia kwamba law was made for man, not man for the law. Na vile sasa wenzetu wanasema ni kwamba wewe binadamu ufuate sheria, kama inakuumiza ufuate, hata kama inakuumiza lazima sheria ifuatwe, haki yako haijalishi. Haiwezekani.
Mohamed, pengine unakubaliana naye?
Mimi sikubaliana naye kitu kimoja. Unajua nyinyi wa Kristo, kwa mfano mimi nasema ndugu zetu wa Kristo, kuna ukioa mwanamke kuna kitu wanaitaga pingu ya maisha, siko na sijawahi kuona mwanamke na mwanaume wakiwachana, mwanamke akiwa amefunga pingu ya maisha anatoka anaenda anasema, wacha mimi napewa uhuru niende niishi popote kule na nimewacha.
Ndio.
Kabla hujaenda kisheria, uachane, uvunje hiyo ndoa. What is happening now? Ndio hata mheshimiwa senator sasa, senator anasema wacha watu watangetange. Huwezi kutangatanga na wewe uko na pingu umefunga ya mwezi 3, uongoje hiyo mwezi 3. One thing, ile kitu mimi nasema Gladys, ni kwamba nidhamu. What we are doing is rule of law Kenya hii. Na president ambaye ameingia amesema he is there kuchunga sheria, he will follow the rule of law. Ile juzi yote mwaka ile serikali ya Jubilee yetu. Unajua hao the same guys. Ni ile Jubilee yetu tu. Hizi sasa mimi niko naye.
Naam.
It's not something new ambayo imekuja. These are the same guys tulikuwa na hao kwa Jubilee na ni PC yetu tu, walienda wakaenda na walikuwa wanasemekana kwamba tunavunja sheria, hatuheshimu sheria and all these things. If we start again in the 13th parliament ya kwamba hatuheshimu ile sheria tuliweka, ile sheria tuliweka in the Political Parties Act, sisi ndio parliamentarians ya 12th parliament ndio ilipitisha. Kama hatuwezi kuheshimu the same one just because of interest ya kitu kidogo ya kwamba mimi nataka kuwa minister huko, mimi nataka kuwa huko, nini nipewe madaraka na vitu kama hizo, kushawishiwa. In the same way vile senator anasema ya kwamba kuna wale walishurutishwa. Mimi I believe hata sasa wale ambayo wameondoka wanaingia huko ni kushurutishwa tu, kwa sababu naotea wapi nitapata madaraka kule kuwa waziri, nitapata kuti kuti fulani. Iko vyama vilienda and already they have been awarded. Where is Mheshimiwa Mutua? Governor Mutua? Governor Mutua has been mentioned to be Minister of Foreign Affairs. And that is one of the, kama sio corruption ni nini hiyo? Kwa nini unaruka line ili uende upewe madaraka huko? Sio eti alishurutishwa, alimeshurutishwa on this side. So let us, what Kenya, sisi ile kitu tunakosa Kenya. What we talk and what we do is always different. Ile kitu tunataka tufuate sheria na nidhamu iwekwe. Mheshimiwa Seneta, wanaweza kungoja mwezi hii 3. Huwezi kumwambia bibi yako ati wewe ulioa siku ile ulifanya makosa kidogo, hujaangalia mama vizuri, ukaenda ukafunga ndoa mpingo wa maisha, alafu baadaye unasema ati wacha rande rande aende mpaka siku ile atafikiria ukuje. It is not hiyo kitu, morality mwenyewe haikubali. We have to protect ourselves, dignity, members of members, our members. Sisi wa Kenya, vitu vingine ile tunaongeaga na ile vitu tunafanya ni aibu sana. Kama sasa okay, our president sisi UDA walichukua, I mean Kenya Kwanza walichukua serikali, na ile kitu tulipigiwa madebe na sisi tukapigwa brush ni ya kwamba Kenya itabadilishwa ikuwe kitu kisafi, itakuwa kitu kipya. Wametuambia kila kitu itakuwa safi safi, in the sense that hakuna story ya ukabila, hakuna story ya nini, kila mtu atapata kipande chake cha keki ya taifa. Ukiona straight away right now, I come from Isiolo. Na watu wa Isiolo yote walipigia kura hawa. Isiolo, Marsabit County, where I come from, Upper Eastern, wote walipigia kura. Katika hiyo serikali inagawanywa, kuna wengine kina senator wanapewa waziri double seven seven. Kwa nini sisi wengine tusitupiwe ili ionekane Kenya yetu yote? Hakuna kitu tulitupiwa. We talk what we talk out there, sweet talks. When it comes to actual things, we do opposite. And that is exactly what is happening in the National Assembly. Na National Assembly ni pahali ambayo inatunga sheria na inalindwa na sheria na standing orders. Tusipofuata hiyo, na Moses Wetangula ambaye ni wakili ya mwaka mingi, asipofuata hiyo, afuate kina mwenendo ya kina senator, aseme ya kwamba hii kitu sisi hatuwezi ishi, hii mwanamke kama sisi tumekosana, ndoa imekwisha, aende kutangatanga, then I think it's wrong. Let's start from the right footing. Hii kitu iwe mwezi baada ya mwezi 3 ama baada ya mwaka 2, sasa ibadilishe tu wakuwe majority. For now tufuate sheria, majority iwe ni Azimio la Umoja because sheria inakubali. Hii ingine barabara yetu yote, story yote ya kujaribu kupendekeza ndoa hii. Juzi bunge alisema nani Mbadi alisema kulala. I don't want to say that, lakini ndoa kama haikaliki utavumilia tu mpaka hii mwezi 3, sio mwezi 6, hii mwezi 3. Leo kubalini hiyo kitu, wacha tuendelee. Opiyo Wandayi awe majority leader na sisi tuendelee mwezi 3. Furthermore, that is a National Assembly. It's not Kenya Kwanza Assembly, it's not Azimio Assembly.
Asante.
National Assembly means sisi wabunge tuliingia na vyama vya tofauti, lakini tukishafika kule sisi tunatetea nini? Kenya mzima.
Whether you belong to this party or not, majority doesn't matter, ataendesha kazi ya bunge. Asante.
Asante. Joe, umemsikia Mohamed akisema kwamba kuna umuhimu wa kuweka swala la maadili katika siasa zetu za siku baada ya nyingine na sio kugura miungano kutokana na pengine sababu za kibinafsi. Pengine una la kuongeza
Naam, ningetaka kumrekebisha kidogo mheshimiwa ndugu yangu. Amesema kwamba Alfred Mutua alisurutishwa pia kujiunga na upande wetu. Nataka nikumbushe kwamba Alfred Mutua hakujiunga na Kenya Kwanza baada ya uchaguzi. Alijiunga na Kenya Kwanza hata kabla ya uchaguzi.
Kabla, I know, najua.
Na kwa hivyo wakati yule hakuna mtu aliyekuwa na uhakika kama ni upande gani ungeshinda katika kura ya urais.
Kuna ahadi alipewa.
Na kwa hivyo hapo ningetaka nimrekebishe kidogo, nimwambie kwamba Mutua haiwezekana kwamba alisurutishwa kwa sababu hakujua kabisa ni wapi.
Alipewa ahadi.
Mtu mwingine aliyesurutishwa na akasema, unajua serikali iliyo toka mamlakani.
Serikali yetu ya zamani
Unajua Mike Sonko ni mwingine ambaye alisema kwamba wakati akitakiwa kwamba apeane shughuli zingine za jiji la Nairobi kwa Nairobi Metropolitan Services, akasema kwamba yeye alienda kule katika Ikulu. Kwa maneno yake akasema hajui alipatiwa nini, na akasema kwamba alipotia sahihi hakuwa anajifahamu, anajielewa. Na kwa hivyo ile ndio ilikuwa mienendo ya serikali iliondoka mamlakani. Jambo la pili ambalo ningetaka nimkumbushe mwenzangu ni kwamba ukilinganisha hii ndoa na ndoa ya kawaida ni kwamba huyu si bibi anaye randaranda ama anaye hanyahanya. Huyu ni bibi ambaye ameamua kwamba amemuacha huyu mume na ameenda na tayari anaishi na mume mwingine. Lakini huyu bwana wa hapo mbeleni bado anasema hata kama ni kama kwenda pale nje ambako yule bibi sasa anaishi na mwanamume mwingine, anasema kule mlangoni, anasema hata mkiwa huko ndani mkiishi huko mjue kwamba akisheria huyu ni bibi yangu, sijui mpaka Novemba.
bado ni yangu, bado ndio
Ashaenda, ameamua kuishi na mwanamume mwingine, na huyo mwanamume unamjua, na amesema kwamba yeye moyo wake umetulia sana akiwa na yule mwanamume. Unafuata nini? Lile jambo ambalo linaweza kuwa ni la maana zaidi ni kwamba huyu bwana aliyewachwa kwa mataa akubali, kama vile mlivyokubali kwamba uamuzi wa mahakama ya upeo, mkasema kwamba mmekubali matokeo lakini hamkubaliani.
fuata sheria kote,
You know, in other words, we have accepted but we do not agree with it.
tukakubali ile
Hata hapa tafadhali mseme hivyo, maana itakuwa ni aibu kubwa, kama nilivyotangulia kusema kwamba muwe ni majority, lakini tukipiga kura inakuwa kwamba majority wanashindwa. Je, ni kitu gani hiki ambacho mnataka kushikilia, kung'ang'ania ati miezi mitatu iishe? Ndio ninasikia mkisema mambo ya maadili, lakini kama nilivyosema hapo mbeleni, huwezi kunifunga katika jambo ambalo linavunja ama linakiuka haki zangu za kimsingi kama binadamu, Bill of Rights, kwamba mimi nimesema huko sikai na mimi nimeamua nataka kukaa wapi. Bill of Rights I think should supersede any other written agreement, kwa sababu sifai nifungwe pale tu kwa sababu ya maandishi tu, mahali ambapo haki zangu zinakiukwa ati kwa sababu nilifanya kutia sahihi katika maandishi.
Bill of Rights.
Nafikiria ni lazima pia tunapoongea mambo ya maadili ama tunapozungumzia mambo ya kimaadili, pia tuzungumzie mambo ya haki
Sawa,
hapo?
za binadamu yeyote, the right to the freedom of association.
sure.
I should associate with whoever I want to associate with. I should not be forced by any particular person just because of a piece of paper that I appended my signature on without knowing the character of the person that I was getting into an agreement with. And after I get to know about the character, then I'm told I must stick there. Well, no, hiyo haitawezekana. Na ninajua hata kama sitaki kumsemea Speaker Wetangula, najua, ngoja kidogo ndugu yangu, najua kwamba
Gladys, with all due respect,
Ikizidi sana, kimsingi sana, inafaa iwe ni kama jumba lienda katika division. Tuambie wale wanaotaka kuwa katika Kenya Kwanza upande huu, wale wanaotaka kuwa katika Azimio upande huu. Mtaaibika ndugu yangu.
Sawa.
Asante.
Naam, Mohamed.
Gladys one. Kitu kimoja tujiulize, kwa sababu gani sisi yote vyama sisi tulitumia kama gari ya kutupeleka bunge ama senate? Tukishafika kule, maksad sababu ya kuwa na party ndani ya nyumba, it's not that you are going to vote lazima. Kwa hiyo it is a matter of ile vitu ambayo zitaletwa mbele ya bunge, kama ni bill, kama ni motion, inatakana inafaa Kenya, wa Kenya ama haifai Kenya, si ndio? That is what we are supposed to be doing. Let's not tie our heads ya kwamba sisi tukishaingia kwa chama fulani, mimi nikiwa Jubilee na niko kwa Azimio, kama kuna bill msaada fulani ambayo imeletwa na serikali ya Kenya Kwanza, na ambayo mimi naamini ya kwamba inafaa wa Kenya sisi, hakuna kitu inaweza kunifunga mimi nikatae kwa sababu mimi ni wa Azimio. That is why we are called members of National Assembly.
Naam.
Ya kwamba vile mheshimiwa senator anasema kwamba sisi tukipiga kura, story ya kupiga kura, it is conscience which will guide us when we are in the house, ya kwamba popote ambayo tutafanya pale ile mswada ama motion ile ambayo haifai Kenya wa Kenya, then tunakataa, whether you belong to Kenya Kwanza or Azimio. So hapa ni leadership ya party ya jumba. Who is going to run the business of the house? Majority leader, majority whip, and the leadership of the house. Speaker ni yao, alitoka kule pande nini. Hawa wengine wakikuwa wa Azimio iko shida gani? Because we are all Kenyans. Mimi sioni kama why are you getting so much agitated ya kwamba you want these things hata by force, kwa sababu isije ikatokea Kenya hii unalaumu serikali iliyopita kwamba vitu vingine vinafanywa na kimabavu, isije ikatokea kwamba hata hii serikali kabla hatujaanza tukiuke sheria, probably we try to talk of hata speaker awe influence, asije akafanya vitu ambayo sio kwa sheria. He should not go on wrong footing. Tusianziwe. Let's forget about who will vote where when business of the house comes. Let's think about hapa pale tuko, who is supposed to be the leader of that. When the leader is there now, tuseme tu ni Opiyo Wandayi is a Kenyan. Opiyo Wandayi, next time vile nyinyi mliruka kutoka hapa, kutoka kwa Jubilee, mkaanza kuungana pale lingine, next time pengine mtakuwa na hata Opiyo Wandayi na sisi yote. You don't know me kwa nini? Hata mimi I will vote by conscience yangu kama mbunge wa Isiolo South, ile kitu ambayo itafaa sisi wa Kenya na hasa mambo ya watu yangu ambao walileta bunge. So tafadhali sana, hebu fungueni kidogo, let's open up kidogo tu, think out of the box, tusijiweke kwa hii lazima sisi tutetee hii chama ya Kenya Kwanza. What do you want to do Kenya Kwanza? Kwa sababu mtatawala Kenya kama one party state? No, hiyo kitu tulitoka zamani sana. Sasa wacheni hata hao wawe kwa leadership. Speaker yuko hapo, nyinyi mko kwa minority. House leadership members yote ni minority na majority, yote mko pamoja, tuko pamoja. So hakuna kitu ya tofauti. What is this special that you want to force the laws ili hii sheria iamuliwe upande wa nini? I don't know.
Naam, pengine Jo, tusonge mbele kidogo na tuangazie pengine ziara ya William Ruto hapo jana katika bunge la kitaifa punde tu alipokamilisha shughuli katika KICC akavuka tu katika bunge la kitaifa na pengine kuzungumza na wabunge mida ya saa 7 saa 8 hivi, na pengine Uwepo wake katika bunge jana, watu wanaoshabikia pengine mrengo ambao sio ule ambao unaunga mkono wanasema kwamba ziara hiyo kwa njia moja ama nyingine huenda ikaonekana kana kwamba ni njia ya kumshinikiza Spika Wetangula katika uamuzi atakaotoa hii leo.
Naam, unajua mimi ni Mkenya na Wakenya wakati mwingine wananichekesha kwa sababu Wakenya wengi hupenda kusoma ama kufanya kuona mambo mengi ndani ya jambo ambalo ni la kikawaida tu. Mwanzo, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto alikuwa ni mbunge kwa mihula mitatu. Pili, His Excellency the President wants to demystify the presidency. Kwa hivyo akiwa anataka kutembea pale bunge mahali alikokuwa kwa miaka 15, kutembea tu,
Kukula chakula.
kula na wabunge, kuonyesha kwamba rais ni kiongozi, ni mtumishi, he's just a servant of the people of Kenya. Watu wanaona kwamba anataka kusinikiza kwamba uamuzi wa leo. Mimi nataka niseme hivi kwamba kama rais, and His Excellency the President William Samoei Ruto is not a petty president, is not a petty leader. Kama angetaka kusinikiza speaker kuhusu uamuzi wa leo, hata hangeenda katika bunge, anaweza kumpigia simu wakutane Ikulu. Na kwa hivyo sidhani kama alikuwa na hoja yoyote ama kama alikuwa na jambo lolote lililokuwa ameficha. This is the typical William Ruto for you. An easy leader, a sociable person, a people's person. Na ataenda bunge kusinikiza spika kivipi? Akitaka spika atampigia simu, atamuita mahali ambapo hata labda hakuna mtu atajua kwamba walikutana. Na William Samoei Ruto is a democrat. Hata ukiangalia the speech that he made, and sijui kama katika National Assembly mmeanza kuzungumzia.
Tumeanza.
Hata ukiangalia in his speech, this is somebody who is encouraging people, the opposition, to come and oversight the government. Huyu ni mtu ambaye anataka kufanya judiciary iwe independent. And that is why the first thing he did was the following day, immediately was sworn in, was to have the judges that who were swearing in had been delayed for ages, have them sworn in. Ni rais ambaye ameamua kwamba judiciary iongezewe mgao wa pesa ili kwamba waweze kufanya kazi yao wakiwa na uhuru. Huyu ni rais ambaye amesema polisi watakuwa na their own budget run by them, by themselves.
Tutaona.
Huyu ni rais ambaye hakuna kitu anataka kuficha. Huyu ni rais, na ninaweza kukuambia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni rais anayejiamini. Unajua, usipojiamini, what gets into you is insecurity. William Samoei Ruto is not an insecure president. This is a president who feels very confident in himself, kwa sababu anajua yeye ako tayari kutumikia na kuhudumia Wakenya kama alivyoambia. Na naweza kukuambia Gladys, mheshimiwa, naweza kukuambia kwamba sisi tulienda kwa PG pale Naivasha, na ni jambo ambalo linajulikana, na rais aliita the PS wa housing Hinga, tukaelezewa vizuri mambo ya housing, how it can spur the economic growth of this country, employment of our youth, businesses, suppliers of cement, suppliers of doors, mambo mengi ambayo hatuwezi kuyakamilisha hapa. Huyu ni rais ambaye amejitolea kutumikia Wakenya. Huyu ni rais ambaye hayuko tayari kupitia milango ya nyuma, kwa sababu ni rais ambaye anaendeleza hii nchi kwa uwazi unaohitajika, na zaidi ya mno ni rais anayejiamini. Na kwa hivyo hakuwa na, alienda tu pale, ni ziara ya kawaida kupitia mahali ambako ulikuwa miaka 15 kuonyesha Wakenya kwamba rais ni binadamu na anakula Kama binadamu wengine na anaweza kuchanganyika na Wakenya wengine.
Nakubali.
By the way, he caught people off guard. Hakuna mtu, hata speaker hakuwa anajua kwamba anaenda. He just popped in. So tafadhali watu waache kufanya conclusions, watu waache making hills, mountains out of molehills. It was just a simple visit to parliament where he was for 15 years.
Wacha tumsikie Mohamed anasema nini kuhusiana na ziara hiyo, na kama anavyosema ni kwamba wengi hawakujua kwamba alikuwa anakuja, na kilichoko ni kwamba anatarajiwa pengine kusema tu kwamba pengine anakuja, manake si Ikulu yeah?
Sijajua. Tulifungiwa milango bwana, eh?
Ndivyo hivyo. Pengine Mohamed, mtazamo wako kuhusiana pengine na ziara hiyo, ikizingatiwa kwamba inakuja wakati ambapo pengine uamuzi muhimu unafaa kutolewa hii leo.
Rais kukuja bunge kukula na sisi, yeye ni binadamu kama sisi, hata ingawa sasa cheo imepanda. Zamani alikuwa anakulia pale pale, na sasa yuko State House, na State House si watu wote wataenda kukula huko. Sisi wabunge ambayo ni 400 na kitu, kama mara yetu sasa itatokea, pengine hata sisi hatuite huko tukule na yeye tuone hii kitu nakuliwa huko ni nini, lakini ameona pengine hii ni tamu ama hili ndio tamu, we don't know whether it's comparing. Lakini kile kitu kiko ni ya kwamba amekuja kighafla. Jana watu wengi walizuiwa kwa mlango, kulikuwa na lot of mambo vurugu vurugu kidogo, kwa sababu haijakuja na time yake, but the president has all the right kwenda pembe yote ya Kenya anytime, naombi ruhusa. Lakini sababu ya yeye kuja pale, mimi naona kama ni kukula saa ile ya chakula pengine ilichelewa huko huko, sijui kama huko State House walitoka KICC, akaamua tuache mimi nikupitia hapa because this is the nearest, wacha tukule nitoke. And that was the thing, kwa sababu hakuna kitu aliongea, piga picha na wale wafanyikazi ya pale na wengine wote, na kaenda. Na sisi wengine wale tulikuwa tunataka kumuonaona, alikuja kighafla. Hasa hata mimi nilikuwa nataka kumuona sana. And one day, hata jana niliuliza Deputy Speaker, "Can I see him?" Kwa sababu mimi niko na myriad of problems ya constituency yangu, na mimi nilikuwa nataka kumuona na kumpata, pengine litakuwa ni kazi ngumu. Nilikuwa nafikiria hapo sasa akikaa pengine sisi wote tuanze kumueleza eleza ili atuambie, lakini hatukuweza kupata kwa sababu imefungiwa nje. So purpose yake ya kupitia hapo sioni kama imeongeza chochote kwetu, kwa sababu ingetusaidia sisi wengine wale hatuna access na yeye. If we are not, I am still repeating, keki ya Kenya inagawanywa ndani ya State House na cabinet. Sisi wale tumebaki nje, sijui hiyo keki kule kina senator wakigawanya, sisi tuko nje kabisa. Na where we can be able to meet the president ni pali kama hiyo, pengine akipitia pitia hivyo tunaweza kutana. Hata hiyo hatujapata nafasi. Lakini mimi story ya yeye ndani yake ya kujaribu kushawishi, what coincidence, what was the, alikuwa anajaribu kuonyesha nini is not my business. Na pengine lengo ni vile unasema tu, ili ajaribu kuonyesha kwamba hapa iko hapa mkubwa ndio huyu. Hiyo vita kesho pengine ikuwe hivyo. I don't know. I can't comment.
Asante Mohamed kwa kauli hizo. Itabidi nitamatishe kwa sababu ya muda. Mtazamaji, nasema asante sana kwa utazamaji wako.
Please, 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 please.
Naambiwa kwamba nifunganye virago kwa sababu ya muda.
Kuna mambo ya ukame ndani ya Isiolo. Ukame imezidi. We need, mwambie director yako tafadhali.
Sekunde 30.
Sijaeleza eh. Kuna mambo ya ukame Isiolo, insecurity iko. Kuna mambo ya big projects in Isiolo ambayo ya LAPSSET, ambayo ya barabara. My people are not getting the fair share of what they are doing.
Naam, Mohamed, itabidi tukuite tena studioni, pengine tuangazie masuala ya kiangazi na njaa wakati huu kwa muda ambao pengine unahitajika, manake pengine sekunde 30 haitatosha kwako wewe kueleza kuhusiana na swala hilo.
Nitafute.
Mtazamaji, naarifiwa kwamba nifunganye virago, muda wangu umekamilika, na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi cha Tamrini. Nasema asante sana kwa utazamaji wako. Studioni tumekuwa nao Mohamed Tubi ambaye ni mbunge wa Isiolo Kusini na Joe Nyutu ambaye ni seneta wa kaunti ya Murang'a, na naona mnafuatilia kwa karibu katika mitandao ya kijamii.
Esther Makoha anasema ni sheria gani inasema opposition ingie serikalini? Anasema kwamba this started after confusion iliingilia wakati wa handshake. Mwingine anasema anatazama kutoka Busia, Isia Emron. Alafu Esther Makoha, ni sheria ilianza kuvunjwa wakati wa handshake tena. Alafu mwingine anauliza uamuzi ni lini kuhusu mrengo wa ni nani walio wengi? Anaitwa Elfas Bet. Basi ni leo mida ya saa 8. Tegea runinga ya KBC Channel 1 tukupeperushie habari hizo. Na mwingine anasema Wilson Kinjo anasema walioshurutishwa kutia saini na rais aliondoka na kujiunga na Azimio waweza pia kushurutishwa na rais aliye mamlakani wajiunge na Kenya Kwanza. Mtazamaji, hizo ni hisia zenu katika mitandao ya kijamii na anasema asante sana tena sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys, naondoka na kuacha mikononi mwa Irene Mchuma akujuze mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Endelea kutazama.